Okay, time ndo hii hapa ya kusikiliza nani ambaye ameingia kwenye listi ya My Choice kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Mish Mapenzi, Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Lakini kabla kwenda kutaja listi basi ya siku ya leo, cha msingi ni kuzingatia, wengi wamekuwa wakikiona kipindi YouTube alafu hawajui basi kipindi ambacho kinahusu nini ama utaratibu wake ukoje. My Choice ni kipindi ambacho kinahusiana na kuunganishwa basi mtu na mtu. Kama mwanaume anahitaji kuunganishwa na mwanamke, anatuma taarifa zake. Umuhimu wa kuzingatia inapotakuwa mtu unahitaji kutuma taarifa zako, basi namba ambayo unatumia ni hiyo mwisho 21, ila zingatia jina lako, sehemu ambayo upo, lakini pia bila kusahau kazi unayoifanya ama ajira ambayo inakusaidia basi kuingiza riziki. Pia ambatanisha na namba zako za simu, itakuwa ni njia nzuri sana ya kwako wewe kuunganishwa na chaguo lako, lakini tunazingatia sifa za yule ambaye unamhitaji. So tunaweza tu basi tukasikilize nani ambaye ameingia kwenye listi ya My Choice kwa siku ya leo. Wengi tayari tumeshawaunganisha na machaguo yao, kwa hiyo wewe unasubiri nini? Na mtu wa kwanza ambaye basi amebeba listi yetu kwa siku ya leo anasema, naitwa Erisha Mohamed, natokea Tanga, niko Tanga mjini, lakini nahitaji mwanamke awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe mwanamke mweupe aliyejaza nyuma, lakini pia anapendekeza mwanamke atoke Uchagani na umri wake uwe kuanzia miaka 30 hadi 35. Kwa hiyo ukiona una sifa hizo na uko mpweke unahitaji basi kupata chaguo lako, unaweza ukanicheki. Tukiendelea na watu wengine, anasema naitwa Chihanze Kisaba, kabila langu ni Msukuma, umri wangu ni miaka 39, lakini dini yangu ni Mkristo, naishi Geita. Nahitaji mwanamke mwenye kuanzia umri wa miaka 22 hadi 25, dini yoyote, kabila lolote na rangi yoyote. Mtu mwingine naitwa Edwardi Masanja na umri wa miaka 70, lakini taaluma yangu ni uhandisi. Nahitaji mwanamke awe na sifa na vigezo vifuatavyo: awe na umri kuanzia miaka 40 tu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye amevutiwa na Edward kulingana na umri alafu yuko mpweke, ni cheki WhatsApp niweze kukupa connection yako. Lakini tukiendelea na list yetu kwa siku ya leo, naitwa Ali Peter, miaka yangu ni 25, naishi Dar es Salaam. Nahitaji kuunganishwa na mwanamke mwenye umri usiozidi miaka 30, lakini awe na rangi yoyote. Bado tunaendelea na listi yetu. Natafuta, anasema naitwa Naftali Sanga, miaka yangu ni 40, mwenyeji wa Iringa, nafanya biashara ya nguo, ila kwa sasa niko nchini Malawi. Nahitaji mwanamke wa ndoa, kabila awe na kabila lolote, lakini sifa za mwanamke awe mwenye kuanzia umri wa miaka 20 hadi 25. Kwa hiyo changamkia nambari za simu ili basi uweze kupata connection yako. Anasema Prosper Boaz Kuigize na umri wa miaka 32. Kazi yangu ni radio control, naishi Australia, lakini nataka mwanamke ambaye bado hajaolewa. Kwa hiyo wewe kama haujaolewa bado unahitaji kuwa na mtu, umeona kuishi upweke basi imekuwa tabu, nicheki ili niweze kukuunganisha na mtu huyu. Tukiendelea na listi yetu, anasema naitwa Kamau kutokea Kenya, nahitaji mwanamke mwenye umri wa miaka 25 hadi 30. Mimi nina miaka 35. Yeye taarifa zake basi ametuma kwa ufupi na ameishia hapo. Bado tunaendelea kutaja listi ya watu ambao basi wametutumia maombi yao. Rajabu kutoka Singida, nina umri wa miaka 25, lakini mimi ni mfanyabiashara, dini yangu ni Muislamu. Sifa za mwanamke ambaye ninamhitaji awe na umri kuanzia miaka 22, 23, 24, lakini asizidi miaka 30. Kwa hiyo kama uko kwenye age hiyo unahitaji basi kuwa na mtu wako ama unahitaji kuolewa. Kwa hiyo nichangamkie WhatsApp ili niweze kukuunganisha na mtu huyu uweze kuwa na kapo yako na wewe. Anasema naitwa Edwin Bita from Mombasa, Kenya. Nataka mwanamke mwenye miaka 27 au 32, awe na rangi ya maji ya kunde. Kwa hiyo kama una rangi ya majani ya kunde unahitaji basi connection yako, njoo nikuunganishe naye. Bado tunaendelea na list. Anasema naitwa Dachi Stefano, mzaliwa wa Bukoba, nina kazi lakini pia nina miaka 30.
Anasema nafanya kazi Aga Khan Hospital, naishi Banana, Dar es Salaam. Nahitaji kuunganishwa na mwanamke bila kuzingatia kitu chochote katika swala la kabila, rangi na umri. Tunaendelea na listi letu. Anasema jina langu ni Odemba Shafi, umri wangu ni miaka 36, natokea Rwanda, jiji la Kigali. Nahitaji mwanamke mwenye umri wa kuanzia miaka 23 hadi 27. Anasema naitwa Victor, naishi Nairobi, nina miaka 23, dini yangu ni Mkristo. Nahitaji mwanamke mwenye umri kuanzia miaka 22 tu. Tunaendelea na listi yetu. Agnes, nipo Kigamboni ila ni mzawa wa Kigoma. Natafuta mwanaume mwenye miaka 40 hadi 45, lakini awe ni Mlomani huyo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume kama uko mpweke, dada Agnes yeye kuzingatia vigezo vyake, basi naweza nikakuunganisha naye. Ukinicheki WhatsApp itakuwa ni njia rahisi sana. Anasema Amisi Donald Smith, nina miaka 32, lakini kabila langu ni Mbembe, natokea Kigoma, kazi yangu mfanyabiashara, nahitaji mwanamke awe Mchaga. Kamalizia hivyo. Lakini tukiendelea na listi yetu, anasema anaitwa Selemani, nina umri wa miaka 25, mimi ni mjasiriamali ila nahitaji mwanamke awe Muislamu. Kwa hiyo kama wewe umevutiwa na Bwana Selemani, naweza nikakuunganisha naye. Tukimalizia, mtu wa mwisho ambaye anatufungia listi yetu ya My Choice kwa siku ya leo, anasema naitwa Hussein Suleiman, naishi Mbezi Kimara, nina umri wa miaka 29, kabila langu ni Msukuma, nahitaji mwanamke mwenye sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe na umri kuanzia miaka 23 hadi 24, lakini pia anahitaji mwanamke awe mweupe. Kwa hiyo kulingana na watu ambao nimewataja kwenye list ya My Choice kwa siku ya leo, endapo basi ukawa umevutiwa na mtu yoyote, ni cheki WhatsApp alafu uniambie basi ni mtu gani ambaye wewe umevutiwa naye ili niweze kukuunganisha naye. Lakini kama unahitaji pia kuunganishwa na mtu yoyote, iza ni mwanamke ama mwanaume, nitumie taarifa zako kama wengine ambavyo wametuma, zingatia jina, sehemu uliopo, kazi yako, lakini bila kusahau namba zako za simu. Lakini ukituma picha yako itakuwa ni njia muhimu sana. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, lakini onyo la My Choice, kama una umri kuanzia miaka 20, tafadhali hatutaweza kupokea maombi yako. Lakini kama upo kwenye ndoa, umeoa ama umeolewa, ni vyema basi ukaridhika na kutulia na yule ambaye umejaliwa naye. Mimi naitwa Mish Mapenzi, mpaka siku nyingine, bye bye.